Mtazamaji wa Global TV, kama unavyoona Mheshimiwa Waziri amefika hapa na anamfariji baba mume wa marehemu na kuweza kuzungumza naye.
Pole sana baba.
Nishapoa karibu
Asante.
kabisa.
Nakushukuru. Ndio tulikuwa tunawasiliana kwa message.
Ndio.
Ndio ulinitumia ujumbe juzi nikiwa safarini, ilikuwa saa 10:06 jioni.
Ndio.
Pole sana, pole sana, pole sana. Mimi nimekuja kwa niaba ya serikali.
Ndio.
Kama unavyojua rais wetu yuko safarini nje ya nchi kikazi.
Ndio.
Mimi alinipa hii wizara ya jamii na mambo ya jamii ndo kama haya.
Ndio.
Pole kwa kuondokewa na mke wako katika kipindi kigumu hiki ambacho tulikuwa tunafuatilia huyu mtuhumiwa aliyetoroka aje kujibu shtaka lake. Lakini niseme tujipe moyo na faraja. Wote tunaondoka, kila mtu na ratiba yake na sababu yake. Mama alikuwa anasumbuliwa na pressure toka awali.
Shida ilikuwepo kidogo.
Alikuwa anaugua pressure.
Alikuwepo kidogo. Lakini alikuwa anakula dawa.
Alikuwa anatumia dawa.
Usionyeshe mtoto kwenye kamera.
Alikuwa anasumbuliwa na pressure.
Kidogo pressure alikuwa nayo lakini alipona.
Alikuwa anameza dawa.
Alipona. Alikuwa anatumia dawa.
Alikuwa anaenda hospitali, kliniki.
Hospitali alikuwa anakwenda. Akaja akapona kabisa. Kama akakaa kama miaka 4, mpaka sasa kama miaka 4 almost imeshapita.
Nimepita.
Miaka 4 au 5 yapo ishapita.
Kwa hiyo alipokuja haya matatizo ni kama yameamsha.
Yaani haya matatizo ndio yameshtua ule moyo.
Akaendeleaje baada ya hapo?
Sasa toka tukio lilipotokea alikuwa sasa matatizo ya moyo kuuma. Baada ya matukio haya ule moyo ulikuwa unamuuma tu bila sababu. Badala ya kumuuma huo moyo, matatizo yalipotokea ilikuwa ni kitu cha kawaida. Nafikiri sio kitu kikubwa sana, ilikuwa kitu cha kawaida. Lakini alipokwenda kuripoti polisi, tatizo ndio limeanza.
Nini kilitokea?
Hakupata ushirikiano na polisi.
Ndio tukaiona ile kwenye video mtandao.
Hakupata kabisa ushirikiano. PS3 kanyimwa, RB kanyimwa. Matokeo yake anakuja kupewa barua ya wito ampelekee mtuhumiwa. Anapewa barua ya wito ampelekee mtuhumiwa. Sasa mtuhumiwa mtu kafanya kitu cha kutaka kuua, unampa barua ya wito. Hawezi kuja. Hawezi kuja. Mimi nafikiri barua ya wito inamfaa mtu na mke wake wamegombana. Ndio barua ya wito. Lakini hii kesi ni ya jinai. Unampa mtu barua ya wito haiwezekani. Yaani polisi ndio waliosababisha mtuhumiwa kukimbia. Kwa sababu tukio limetokea, mtuhumiwa kakaa hapa na kalala hapa, kaamka hapa.
Sawa. Nimewasiliana na waziri mwenzangu Mheshimiwa Masauni, Injinia Masauni ambaye ni waziri wa mambo ya ndani. Nafikiri mnamfahamu. Amesikitika sana kwenye swala hili tangu awali, na siku ile tulipopata namba tukawasiliana, niliwakabidhi kwa afande mkuu wa dawati la jinsia polisi, Afande Faidha, baada ya yale malalamiko, si ndio? Taarifa nilionayo, kesi unayo Arabia hapa, nilinganisha na hii nilionayo
Ni ngumu kuipata.
hapa. Taarifa iko kabatini, mnaweza mkaileta, nilinganisha na hii nilionayo. Mama marehemu alikuwa anaitwa nani?
Anaitwa Muna, kwa jina anaitwa Muna au Teresia Mshanga.
Na okay, sawa.
Na mdogo wake anaitwa Ana Mshanga, ambao mama mdogo sasa.
Ndio mkubwa. Ndio Ana Agustino.
Ana Agustino, yule ni mdogo, Teresia mkubwa.
Mama.
Na mtoto yule mdogo ambaye anasoma shule ya Vidudu. Huyo kwangu mimi ndio yuko darasa la pili.
Sawa. Afisa ustawi wa jamii aliyekuwa na mtoto yuko hapa? Ni wewe? Ni wewe. Arabi nilionayo mimi hapa. Kama nimeonyesha kule kwa. Ziko mbili, 25 mwezi wa 4. Hii hapa 2024 ni Mag IR 982 2024. Naomba katibu wangu achukue hii. Hiki ni kituo kipi kilicho hapa?
Magomeni.
Ni Magomeni, si hapa Magomeni polisi? Ni hapa sokoni. Tunapita hapo sasa hivi, sawa? Niende mimi mwenyewe. Lakini ndio tukai confirm kule. Nilionayo mimi
Nilimtumia hata yule wa Kinondoni, ndo alipofika akaikuta ile dawati Kinondoni.
MAGI mkwaju IR 982 2024.
Andika namba yangu nitumie Arabia iko sawa.
Wewe ndo unaye ulikuwa unaenda polisi? Wewe ndo ana?
Mimi ana.
Tutaenda wote sasa hivi pale. Sawa. Nataka nikaweke sawa hizi taarifa, maana hii mimi nimetumiwa ndio iliyoko kule. Sawa. Sasa niseme kwamba afisa ustawi wa jamii umeshafanya tathmini ya familia, nafikiri ripoti unayo. Tunaambiwa baba ni mgonjwa, si ndio? Na mzigo wa kutunza watoto. Tutahitaji sasa hiyo taarifa tuiangalie pamoja na kamishna wa ustawi. Na baba wewe sasa unaishi na nani baada ya mama kutangulia? Mwenyewe. Unapata matibabu wapi?
Yaani hapa matibabu napata sasa hivi kuna bwana mmoja anakuja kunisaidia.
Sawa, basi sawa. Afisa ustawi wa jamii tutahitaji sasa hiyo full family profile. Si ndio? Kwa hiyo kimsingi nimekuja kuwapa faraja, tuumie wote, tusikitike wote. Hii ni jamii yetu ina changamoto nyingi sana. Tunapambana na haya mambo usiku na mchana. Nimesimuliwa jinsi gani mazingira yalivyokuwa yametokea. Ni ulaghai kwa mtu anaweka simu alafu anaita watoto kwa nia njema, mtoto anapeleka hili jambo, kumbe anafanyiwa shida nyingine, Amemcheat.
Amemchiti yani. Yeah.
Na ndio hicho ambacho wanajaribu kusema kwenye jamii kwamba sina hakika wala siwezi kukuuliza hapa, watoto wetu tunatakiwa tuwapandikize uelewa wala tusiwafiche kwamba dunia imeharibika, watu wamekuwa matapeli, dunia imejaa uovu. Mimi nikiimba yale mambo waimbisheni watoto don't touch, don't touch, ilikuwa maana ni kuamsha uelewa wa watoto. Watoto wakielewa jambo wanaweza wenyewe wakaanza kujitetea. Tukikaa karibu na watoto watakwambia babu, bibi, mama, yule uliniambia don't touch, mbona ananizoea zoea hapa? Uliniambia asiwe ananiita mtu wa jinsia tofauti na yangu wawili chumbani au popote. Atasema mambo ya kutaniana, huyu mchumbangu umependeza, ni vitu ambavyo tuwapatie watoto. Sasa hatuwezi kulaumu hili limetokea, lakini kuna watu wengine tutawaokoa kupitia hii habari. Wakati huo huo tutashirikiana na Mheshimiwa Waziri Masauni kuhakikisha huyu mtu kokote alipo, jamii ikimuona imtaje, iwasaidie polisi akamatwe, shauri huwa alifi. Hii ni jinai. Lakini kama nilivyosema, kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na mkuu wa wilaya na maafisa wangu ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii, watakuja hapa wafanye utathmini vizuri, kwa sababu pia tuna jukumu la kukuangalia wewe na kuangalia watoto, mazingira yao ya shule wataendeleaje, ustawi wao wa kisaikolojia utaendeleaje, hata na baba pia, kwa sababu safari yao hata kama mama ameondoka lazima iendelee chini ya serikali. Nitoe wito kwa wadau wote wa maendeleo ya jamii tunaoshirikiana kwenye masuala ya maendeleo na ustawi wa jamii, mashirika sio ya kiserikali, tulione hili jambo kama tunavyoyaona mengine, tushirikiane. Ripoti ya ustawi wa jamii ikikamilika, tuone jinsi ya kurejesha tumaini jipya baada ya mama kutangulia, ili watoto hawa wasitetereke kama tunavyomwona baba hali yake, waendelee mbele. Na hii ndio kazi ya serikali, kazi ya wizara iliyoundwa na rais wetu, kushikana na jamii kadri tuwezavyo. Baba, tuko pamoja, simu yangu unayo.
Hayo.
Na wewe nadhani simu yangu unayo. Tulikuwa tuna chat. Afisa ustawi wa jamii yuko hapa. Sawa. Basi tumuombee marehemu.
Mimi na mwisho nataka kuongea. Ingawa Masauni yupo nje, kwa sababu mimi nilikuwa nataka website yake, nilikuwa nataka nitume email moja kwa moja imfikie yeye mwenyewe. Yaani nilikuwa na mpango huo. Lakini baada ya kujitokeza wewe, ule mpango wangu haukuendelea zaidi ya kwanza. Nilijaribu kuandika nashindwa. Handwriting yangu imekuja imebadilika. Nikawa najaribu vile vile mtoto apite, yule mtoto wangu mkubwa wa kiume apite angalau kwa mkuu wa mkoa, achukue ile address tu au namba ya simu kama ziko pale achukue aniletee, kwa sababu ya Masauni na mkuu wa mkoa, kwa sababu najua ndio mwenyekiti wa kamati ya usalama wa mkoa huu.
Ya Mheshimiwa Masauni.
Vile vile nilikuwa nataka ni, lakini juhudi zangu zote nilizokuwa najitahidi zimezimika, sikufanikiwa. Ndipo tukakupata wewe sasa. Lakini kukupata wewe vile vile ni sawa naongea na Masauni. Kazi yake Masauni namuomba pale Magomeni afanye mabadiliko. Afanye mabadiliko. Hakuna, yaani hamna mtu ambaye yuko active. Mtu siku mbili anakwenda hapate PF3, hapate RB kweli? Mtu kaumia. Afikiria, imagine. Mtoto mdogo. Unashindwa kumpa PF3. Hivi vyote ni bure. Lakini leo vina gharama, vinauzwa. Yaani unielewe ninachokwambia, maana yake kuuzwa. Ndio maana hawa hakupata. Walikuwa wamekwenda mikono mitupu. Wanataka RB, wanataka PF3 bure. Hamna, hawakupata. Mke wangu ameongea namsikia. Shogangu na wewe sio unakuja mikono mitupu, unalialia tu. Wewe unakuja tu unalialia, nani atakupa RB? Shika kitu kidogo mkononi utapata kila kitu. Mimi nitafuta mtu, tutaongea naye, atakupokea, atanielewa tu. Kiwango anaongea. Kifo chake yani kimetokana na polisi. Polisi hawafanyi kazi.
Sawa. Sasa nimekusikia baba.
Yaani kama dawati vile vile lote dawati liondoke pale. Lote dawati vipi?
Baba, nimekusikia. Mimi niseme tu kama waziri kwenye serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kwa mapenzi mema aliona machangamoto haya akasema niunde chombo kingine kiitwe wizara hii, aniteue na mimi nije nihudumu huku katika nchi hii na katika nchi zingine na popote pale. Wako watu walioaminiwa ambao wanatuharibia na wanawaharibia wengine wanaofanya vizuri. Naomba nieleweke hili. Katika utumishi wangu mimi nimejionea watu wanaofanya kazi vizuri, walio mstari wa mbele katika sekta zote. Lakini wako watu ambao wanafanya mambo yao tofauti na utaratibu, matokeo yake samaki moja kioza tunaoza wote. Kumbe mtu ameaminiwa afanye kazi, awe mtumishi, hajaamua kufanya hivyo, na huku analipwa mshahara wa walipa kodi.
Kiti chake akitumia.
Niseme hivi baba, watu kama hawa ndio maana tunakuja mpaka kwenye jamii, tunataka muwatolee taarifa, yani hapo hapo anapokuwa anaanza dalili za matatizo. Tumetangaza namba za kutosha, ikiwemo yangu, kila siku naitangaza kwamba umeenda kwenye mnyororo unaohusu huduma ambazo zinagusa wizara yangu, umehisi unakwamishwa, unakerwa, mimi niko ndani ya jamii, nitumie ujumbe. Namba zangu 0765 34 57 77.
Nyingine una copy ili ikiishiwa moto iingie kwenye 0734 124 191. Hapo hizo ni za kwangu, rufaa ya juu kabisa. Lakini tuna namba za wizara, kituo kabisa cha huduma kwa wateja. Siwezi kuzikariri zote. Ukiingia kwenye Instagram yangu zipo, Instagram ya wizara ipo, kwenye Twitter zipo. We unazo hapo? Lete tuziseme. Lengo nini? Wizara ya Jamii iwe mikononi mwa jamii. Lakini tuna namba 116, ukipiga masaa 24 huwa wanapokea. Mimi kwangu ni ujumbe, maana kunipigia mimi Tanzania nzima simu 20 dakika moja nitazipokeaje? Na mimi sina kituo, niko peke yangu. Lakini niwashukuru wanahabari, wanajitahidi sana kuyaibua haya mambo, wakiwemo Global TV hawa. Wanayaibua sana haya mambo. Hata vyombo vyote tulivyokuja navyo hapa. Channel 10 wanayatoa sana, TBC wanayatoa sana, kumekuwa na Mwamka TV wanayatoa sana. Wote kwa listi wote nitashindwa. Mwananchi wanayatoa sana, wote wanayatoa sana. Sasa wananchi, jamii, tunaambiwa tunamiliki sana simu nyingi Tanzania, ni jambo la maendeleo, jambo zuri sana. Asilimia kubwa ya Tanzania wanamiliki simu za kawaida tu na zingine simu janja. Msikubali kuona dalili mkanyamaza. Jamani, toeni taarifa. Wewe mpe hata mwanahabari kwamba kwenye sehemu fulani ya huduma za serikali kuna mtu anazingua zingua, anaonyesha dalili hazieleweki, tuamke tuje kwenye jamii. Haiwezekani serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan watu wakajitoa wakafanya kazi, alafu watu wachache wakafanya mambo yao, alafu tukalaumiwa wote. Haikubaliki. Sawa baba, mlikatae. Kwa hiyo Injinia Masauni, waziri wa mambo ya ndani, salamu nitamfikishia na mawasiliano yake nitakupa tu, mtumie message, si ndio? Atachukua hatua, atafanya uchunguzi, atayaona, na mumpe tu ushirikiano. Nirudi kwa watoa huduma wote wanaofanya kazi vizuri kwa moyo, maafisa ustawi, maafisa maendeleo na madawati mengine mazuri yanafanya kazi vizuri. Tunashirikiana vizuri na Afande Faidha ambaye yeye ndo anasimamia madawati haya halali. Hata nikimtumia message saa ngapi anaamka ananipa ripoti. Wale wanaotuhumiwa kutofanya vizuri wanauza hizo PF3, wanisikie kokote waliko. Ukimaliza kumhangaisha mwananchi, ujue na wewe tayari mwananchi anahangaika kuleta taarifa zako za hicho unachokifanya kwenye hiyo PF3. Ukimhangaisha mwananchi kupata huduma sijui ya RB, ujue naye dakika hiyo hiyo anahangaika kuleta taarifa ili utueleze ametumia muda gani kufika hapo kupata hizo fomu au kupata hizo huduma. Tupime kama ulikuwa na hoja ya msingi ya yeye kupoteza muda wote huo na Kiswahili kirefu hicho kumpa huduma ambayo ni halali. Mimi kama waziri wa maendeleo ya jamii, ambapo huduma zote za kijamii zinakuja huko, kila jamii ikilia sehemu, nitapokea, nitawasiliana na mwenye dhamana. Tuna ushirikiano mzuri na mawaziri wenzangu. Kwa hiyo na mimi nitalitega sikio langu kwenye jamii na macho yangu kwenye jamii. Mawasiliano ni hayo. Tutapeleka taarifa na mashtaka yote ya kijamii kwenye wizara yenye dhamana. Lakini niwaombe na wanaofanya vizuri muwatambue, msisubiri tu wanaofanya vibaya ili tuwatie moyo. Wakisikia habari kama hizo wanaumia sana. Wako mapolisi wazuri wanapambana sana kwenye hili dawati. Hasa hawajulikani kwa sababu hawatajwi. Semeni kama ni ustawi wa jamii, kama ni maendeleo ya jamii, kama ni mtu anayetoa huduma yoyote ile, naye tujenge tabia ya kuwasema. Matokeo yake unajua kitatokea nini? Wakiona na wenyewe wanatambuliwa, wao wenyewe wanaanza kupata moyo ya kuwakataa wenzao na kuwatambua wenzao wanaowavurugia, hawatakubali. Kwa hiyo wananchi tu balance tu, mzuri tumtambue, huyu anayeleta vurugu ndo tumulike zaidi. Kwa haya baba, hiyo email yako uliyotaka kuiandika kama hilo karatasi unalo, afisa ustawi wa jamii atalipokea.
Nimeshindwa kuandika kwa sababu najua ni mwandiko mzuri, lakini handwriting yangu imeshindwa kutokana na jinsi hali nilokuwa nayo.
Na tayari serikali imeshafika. Sawa, basi tumefika. Na namba zetu zingine hizi hapa, lakini nitapenda watu wazitembelee. Kuna landline. Kuna mtu mwenye kamera hapa. Chantal, naomba simu yangu nyingine isipigwe picha.
Tabia iliyofanyika huko kwenye hicho kituo ikaleta usumbufu huo, na mimi naelekea huko, na kama nilivyosema hatutakubali. Wananchi msiwe wanyonge, wizara hii ni ya kwenu.
Na utakapofika huko kwa mkuu wa upelelezi, vyeti vipo, kasoma vile vyeti, kasema choo kichafu, wakati mtu kaandika kwa mwalimu mtoto. Kwa hiyo akamwambia nendeni mkuu wa upelelezi wa Magomeni.
Kwa sababu kuna kampeni ya Mama Samia Legal Aid, yani msaada wa kisheria chini ya kampeni ya Wizara ya Katiba na Sheria ambayo imebeba jina la Mama Samia Legal Aid. Tutalipeleka hilo jambo huko litazamwe vizuri pamoja na wanasheria, lakini pia ukiacha Mheshimiwa Masauni, DPP naye ambaye kupitia Waziri wa Katiba na Sheria naye tutampelekea hii taarifa ili kwa pamoja yatazamwe, haki itendeke vizuri, pasi na shaka inawezekana, na mtuhumiwa atafutwe apatikane kokote aliko. Sawa baba, asante sana. Wewe Chantal, naomba mkoba wangu
TV kama unavyoona Mheshimiwa Waziri yuko hapa na anampa pole mume wa marehemu.
nikusaidie. Kupitia ustawi wa jamii kama nilivyosema, itafanyika tathmini hapa, tutajua mengi, tutarudi tena kuja kuona nini tunafanya. Sawa baba, Mwenyezi Mungu akubariki. Hauko pamoja, serikali ya Dr. Samia iko pamoja na wewe kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, likiwemo kundi la watoto. Tutavuka pamoja hii huzuni, tutakwenda mbele na watoto hawa watasoma, malengo yao yatatimia. Usiwe na wasiwasi.
Asante. Asante. Nashukuru sana.
Mzimuni.
Mtazamaji, asante kwa kuwa mfuatiliaji wetu kwa zaidi ya miaka 12 sasa. Wewe ni wa thamani sana. Kwa kutambua mchango wako uliotupatia kwa muda mrefu sasa, Global TV inakuthaminisha kwa kukupatia zawadi mbalimbali. Unachotakiwa kufanya, bonyeza linki iliyoandikwa neno fomu ya wanachama inayopatikana hapo chini kwenye maelezo ya kila video ama kipindi kilichopo kwenye YouTube ya Global TV. Kisha jaza fomu. Baada ya hapo, subiri kuwa miongoni mwa members kwa kujipatia zawadi mbalimbali kutoka Global TV. Wewe ni wa thamani. Global TV, ulipo tupo.